Wakazi wa Mchikichini Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia uendelezaji wa bonde la Jangwani unaofanyika pasipo kuzingatia athari zinazowakumba wananchi wa maeneo hayo. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza na kituo hiki, wakazi hao wamesema watu na makampuni yaliyopewa viwanja kwenye bonde hilo wamekuwa wakimwaga vifusi ili kuzuia mkondo wa maji na kusababisha maji hayo kwenda kwenye makazi yao. Mwenyekiti wa kamati ya kuangalia mifereji ya kupitisha maji katika bonde hilo, Bwana Idi Fundi Osama, amesema halmashauri ya manispaa ya Ilala, meya wa manispaa hiyo na mbunge wa Ilala walikwisha pewa taarifa juu ya hali hiyo ya kuathiri mazingira, lakini wameshindwa kuchukua hatua za kukabiliana nayo.
Utekelezaji mpaka dakika hii bado, lakini tunaathirika. Tunasema hivi kwamba Mheshimiwa Rais Kikwete, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Bilali na Waziri Mkuu Mizengo Pinda, Waziri wa Mazingira, Waziri wa Afya, Waziri wa TAMISEMI, swala la miundombinu iliyokuwepo ni inatutishia mazingira, wakati bajeti ya nchi ipo na Julai bajeti inamalizika 2015.
Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakiunga kauli ya mwenyekiti wao wamesema mafuriko katika bonde la Jangwani ni matokeo ya uendelezaji wa bonde hilo, ambapo baadhi ya watu wenye uwezo na fedha na makampuni wamekuwa wakiinua maeneo yao na kuyaacha mengine yakiwa bondeni na hivyo kusababisha mkondo wa maji kupinda na kuelekea kwenye nyumba zao.
Sisi wakazi wa Baghdad tuna watoto wanasoma katika shule hii, na sisi tunahangaika na maisha magumu, na vijana tunazidi kupoteza dira kwa viongozi ambao hawaeleweki waliokuwepo ndani ya nchi hii, wanaojitegemea maisha kwa kulimbikizia watoto wao ili waruke juu waonelee watoto wetu kwa baadaye.
Kwa sababu kama wote tungekuwa sawa, basi hii maji yangekwenda level kama ilivyokuwa, lakini maji hayawezi kwenda kutokana na vifusi jinsi vilivyo. Sasa hayo maji yatakwendaje ikiwa mtu kashaziba mtu? Hayo maji yatakwendaje? Si lazima yarudi kwako ulikokuwepo wewe ambapo huna uwezo. Lakini watu wenye uwezo ina maana wanamwaga vifusi, na ukiomba njia huwezi kupata njia hata ya kupita.
Tunaonekana huku tunaishi mazingira hatarishi, lakini sivyo kwamba mabonde Dar es Salaam ni mengi na wenzetu kwa kwingine kote wanasaidia, lakini bonde linaonekana lina matatizo ni hili. Na lina matatizo kwa sababu watu wanajenga katikati ya mifereji na serikali inaona, wanakuja wanaangalia, hawana maamuzi sahihi. Mvua kidogo maji yameshaingia ndani. Tunaambiwa mafuriko muondoke, mvua kidogo huko Buguruni wapi wenzetu wanatengeneza makaravati si vitu gani, lakini sisi mvua kidogo hapa tuondoke. Watu wamejenga kwa makusudi mazima na serikali imewashindwa watu hao.
Lina Dennis, Channel 10.